Yaani mtu amekopa NMB, amekopa Posto, amekopa Faidika, amekopa Platinum, amekopa Maboto. Yaani ukiangalia ile salary slip yote imejaa. Kuna walimu wengine wanapokea mshahara hadi 20,000 jamani. Walimu, hebu tulitafakari hili. Tuachane na haya madeni. Madeni yani sio solution ya matatizo kwa mwalimu. Kwa sababu mwisho wa siku unajikuta mtu unaanza kuishi kwa stress. Kuna mkuu wa shule mmoja saa hizi, yani hakai kazini kwa sababu ana madeni. Akikaa tu watu wanamfuata, kwa hiyo hakai. Afisa elimu mwenyewe kana anasema jamani, nyewe walimu mnawatetea lakini wamezidi. Kuna mwalimu mkuu namfuata kila siku kazini hayupo. Wanasema tu anafika anachungulia, anaondoka, anachungulia, anaondoka kwa sababu madeni. Kwa hiyo walimu, hebu jaribu kuzipiga hesabu zako kulingana na mshahara wako. Piga hesabu zako, ishi kulingana na vile hela yako inataka. Hivi kuna vitu vingine kwani ni lazima? Mwalimu labda ndo anaanza kazi naye anataka labda mshahara wake ni wa kawaida, anataka kumpeleka mtoto English medium. Mwisho wa siku mwaka umefika mwezi wa kwanza, ada imekwama, inabidi akafanye nini? Akakope. Sasa mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye madeni. Kwani ni lazima mtoto kusoma English medium? Sio lazima. Mwalimu anakopa hela jamani, eti makochi yamechakaa, anabadilisha makochi, anakopa Faidika. Hivi ni lazima kuwa na sofa mpya? Kwa hiyo jamani, tujitahidi walimu, haya madeni tuepukane nayo. Ishi kulingana na kipato chako. Usiangalie fulani anaishije, fulani ana nyumba ipi na kila kitu. Wewe hela yako ile ile ibajeti vizuri. Na watu wengine wanakopa, wanakurupuka tu. Yaani ili mradi tu kamshahara kameongezeka, anasema tu ninaweza kutopwa hapo, anaenda kukopa. Yaani hata hajapanga cha kufanyia, anaenda ili mradi tu yeye ana sifa ya kukopa, anafanya nini? Anakopa. Lakini mwisho wa siku anaanza kupata shida huyu mwalimu. Walimu tujiepushe na kukopa. Na taasisi za kukopa, mimi sio kwamba nataka niwaseme wale wengine. Hebu angalieni taasisi za kukopa na zenyewe. Kuna mabenki ambayo yako vizuri, hata riba zake ni zimetulia, ziko vizuri. Nenda huko. Sasa mwalimu unaenda unakopa sehemu ambayo riba 30% kwa mwezi. Kweli jamani, tutafika? Riba hadi sehemu zingine 50%. Ili mradi tu amekwambia unapata mkopo ndani ya masaa 24, unaenda tu bila kupiga hesabu. Unakopa milioni 1 unalipa milioni 3. Walimu jamani, hebu tuanza kujikanseli wewe mwenyewe kwamba mimi inawezekana kuishi bila madeni. Anza kukataa mwenyewe ile hali ya kufanya nini? Ya kukopa kopa. Hatukatai, ndio unaweza ukawa unakopa, una mipango maalum. Kopa ukiwa tayari umeshapanga budget kwamba mimi nitachukua hizi hela, nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na kiwe ni cha maendeleo, na sio tu unakopa ili mradi tu matumizi. Tunaelewana walimu jamani? Tubadilike kuanzia sasa. Masuala ya mikopo, saizi kama salary slip yako ina mistari minne, hebu amua kuanzia leo kuanza kupunguza. Kusema ndaanza na mstari mmoja ndauondoa, ndakuja mstari wa pili ndauondoa, ndakuja mstari wa tatu. Angalau hata ukibaki na mstari mmoja sio mbaya. Watu wana madeni, yani mpaka Songesha bado anadaiwa yani. Yani ana madeni benki zote, nani zote, Songesha nayo sijui nini zingine kote. Yani anaishi kwa stress. Mwalimu anabaki anaishi kwa stress kwa sababu ya nini? Ya madeni.
Ukatili wa kijinsia. Hapa mimi naangalia zaidi malezi ya watoto wetu kabla sijaenda kuhitimisha. Bahati nzuri sisi sote walimu, lakini tulio wengi tumejisahau kwenye jukumu la malezi, na hasa kwenye swala la shule. Tumeacha watoto wetu wakilelewa na watu wengine, sisi tuko bize kutafuta pesa, kiasi ya kwamba tumeshindwa kutambua pesa hazitakuwa na thamani kama utashindwa kutengeneza kizazi kilicho bora kwa ajili yako. Ukienda kwenye maandiko matakatifu ukisoma vizuri, tunaambiwa watoto ni silaha kwa ajili ya kesho, tena silaha njema kwa mzazi. Sisi kama wazazi ni wazee wa kesho. Tusipotengeneza watoto bora, uzee wetu utakuwa ni wa mateso makubwa sana. Kwa kila mmoja atafakari kwa kina. Tusilazimishe kufanya mambo ambayo si rafiki kwetu. Level yetu ya walimu tunajua, mishahara yetu tunaijua, tusiige makundi ya watu wengine.
Amezungumza katibu wangu hapa kwa kifupi sana. Unavyoona Mwalimu Komba amempeleka mtoto dipo, na wewe unataka uhakikishe mtoto wako anakwenda wapi? Wao kwenye shule ambazo uwezo wa kulipia ni changamoto kwetu. Mwisho wa siku mtoto hajamaliza shule, baba mama umepata stresi, umepata magonjwa kwa sababu ya kumfikiri huyo mtoto kuhusu ada yake na gharama zake za maisha kule shuleni. Unakufa hata hajamaliza darasa la ngapi? La saba. Na unavokufa kabla hajamaliza darasa la saba, usitegemee ataendelea kule. Atarudi kwenye shule zetu nani? Za kata. Nenda mpeleke shule ambayo una uwezo nayo. Kamsimamie. Kama unaweza, kamsimamie. Kuna wakati mwingine watu watakushangaa kwa misimamo yako, lakini kesho yake itakuwa njema mtoto wako. Huyu amekuwa akitamani kuiga.